Hivi tunahesabu masaa machache mno kuelekea mchezo huo Omdurman dhidi ya Young Africans mkiwa ugenini.
Mimi kwa upande wangu na kwa Yanga yangu, labda nikukumbushe tu kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo inafanyika hapa, nilikuhakikishia, nilikwambia hii mechi Yanga atashinda si chini ya goli 3 kwenda mbele, na nikikwambia baada ya mechi naomba unitafute, na kweli ndio kile ambacho kilichotokea. Mechi na Omdurman ambayo tunaacha kucheza kesho tarehe 13, tarehe 12, ni mechi muhimu sana kwa upande wa Yanga.
12.
Ni mechi ambayo ni ya kufa na kupona. Hiyo ndio fainali yetu sisi wana Yanga, tusitanganye, kwa sababu jana niliangalia mechi ya TP Mazembe na wale MC Alger. TP Mazembe kafungwa goli 1, kwa hiyo MC Alger sasa ana pointi 8 katika kundi. Omdurman ana pointi 10, Alger ana pointi 8, Yanga ana pointi 4, Mazembe kabaki na pointi zake 2. Ukiangalia kwa undani ili kundi, unaweza kwa mtu asiyokuwa mwana soka na asiyojua kudadavua soka anaweza akafurahi sana kwa jana TP Mazembe kufungwa na MC Alger na kuona kwamba safari ya Yanga labda inakuwa ngumu.
Kwa mtu ambaye haujui soka, lakini pia kwa mtu ambaye sio mwana Yanga na huitakii mema Young Africans,
Yes, kwa mtu ambaye hajui soka na mtu kwa na wale ambao wanaipiga kelele kwa si mwana Yanga, ni watu wa upande wa pili, lakini mimi nataka niwahakikishie katika ile group. Mimi kwa upande wangu ushindi wa jana wa MC Alger kwa Mazembe kwangu mimi kidogo umenipa faraja. Kwa hiyo nilichokiombea mimi ni kimoja tu. Mechi yangu na Omdurman naiona ni mechi ambayo sio ya kivile kama jana Mazembe angeshinda. Kwa nini kama ile mechi jana Mazembe angeshinda, ile mechi kwangu, hii mechi yangu mimi kesho ingekuwa mechi ya kivumbi na jasho kwa upande wa Omdurman, kwa sababu tayari Mazembe angekuwa na pointi 5 naye. Umeelewa? Alafu nani Yanga na pointi 4. Alger naye angekuwa na pointi 5. Kwa maana hiyo timu mbili zingekuwa zishafungana, si ndio? Alafu timu moja iko nyuma ina pointi 4, alafu moja tayari na pointi zake 10. Kwa hiyo nini kinachofuata hapo? Hapo kinachofuata kwa upande wangu mimi niliona tayari Omdurman angekuwa tayari kama kasha qualify katika kundi letu na pointi zake haziwezi kufikiwa na mtu yoyote, kwa maana yeye angekuwa namba 1. Lakini kulikuwa na vita ya kutafuta namba 2.
sababu zote zinashabiana.
Zote zinashabiana. Sasa mimi namba 2 yangu nilikuwa naiona mechi ngumu ingekuwa kati yetu sisi na MC Alger na mechi ya Mazembe na Omdurman. Lakini mimi mechi ya Mazembe na Omdurman nilikuwa naiona ni mechi kwa hiyo jinsi nilivyoizungumzia ingekuwa hivyo. Mazembe naona mechi kwake ingekuwa ni rahisi sana, si ndio? Kupata ushindi nyumbani kwake kwa Omdurman, kwa sababu angekuwa tayari ana advantage ya pointi 5, si ndio? Anahitaji ushindi ambao angepata pointi tena 3, angekuwa na 8. Kwa hiyo kuna timu sasa zingefungana, kama Yanga naye angeshinda angekuwa na pointi just Yanga angeshinda mechi yake na mechi Yanga angeshinda angekuwa na pointi 7. Kwa hiyo mechi ya mwisho tunakutana na Alger ambaye angekuwa na pointi zake 5 zile zile, si ndio? Kwa hiyo sisi ile mechi tutakiwa tutafute hata tushinde au tupate draw. Lakini sasa ilikuwa hiyo final yetu ingekuwa kati ya Yanga na Mazembe, sio Alger, si ndio? Lakini kufungwa kwa Mazembe kumetupunguzia sisi safari kuwa ngumu kidogo, kunakuwa na uwepesi, kwa sababu mpaka dakika sasa hivi kwanza Omdurman kasha qualify kwa pointi zake 10 ambazo kwa upande wangu mimi ambazo naweza nikasema zinampa nafasi ya kuongoza kwenye kundi. Alafu hata mechi yake ya mwisho alibakisha na Mazembe sio mechi ambayo haina umuhimu, kwa sababu Mazembe tayari kashatoka. Sidhani kama atapoteza gharama ya kuiandaa hiyo mechi kivile, kwa sababu nini anachokihitaji, si ndio? Kwa hiyo mimi kwa upande wa mechi ya mwisho ya Omdurman na Mazembe, naona Omdurman tu ile mechi anapita, anatoboa, si ndio?
Anatoboa. Huoni, Mzee Ngulinga, huoni kwamba kushinda kwa MC Alger, huoni kwamba hii ni ngumu zaidi kwa Young Africans kwa sababu MC Alger, Yanga leo wanacheza na Al Hilal ya Ibenge. Kama Yanga asipopata matokeo ya ushindi, huoni kwamba itakuwa na mazingira magumu kutokana na ushindi wa MC Alger,
Mechi ya Yanga, ndio maana nikasema kwamba mechi yetu sisi ya fainali ni ya kesho Jumapili na Elal ya Ibenge ya Odman. Hiyo ndio mechi yetu sisi ya fainali, si ndio? Na hiyo mechi sisi hatuwezi kukubali kwamba tupoteze. Narudia kauli yangu ile ile moja, umoja wetu, wingi wetu, mtazamo wetu na nini tunachokihitaji kwenye timu yetu. Hicho ndio kitu ambacho kinachotupa sisi nafasi ya kuiona mechi ya kesho tunatoboa. Mimi napendaga sana kuiangalia mechi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si ndio? Tulifungwa hapa kutokana na mistake ndogo sana. Tuliprocess mpira tukafunga sisi 100%, si ndio? Na ball position tuliongoza, lakini mechi ya kesho ni kuhakikishia mtu, ndio Battle TV. Mechi ya kesho, mechi sisi kesho tunashinda, tunatoboa, tunashinda, si chini ya goli 2, tunashinda.
mnatoboa
Ya, goli 2 tumekosa goli 1, lakini sisi tunachotaka pointi 3. Pointi 3 muhimu kwetu sisi. Sisi ni watu wa mpira na mpira tunaujua, hatupigi kelele. Tunakaa kimya, lakini mpira tunaujua. Na tunajua mipango yetu, tumejipanga vipi, tunahitaji nini, si ndio? Sisi kesho tunatoboa bila wasiwasi wowote ule.
kesho, mnatoboa kwa mnamfunga Ibenge.
Ibenge tunamfunga kwake, na mechi ya mwisho tunakuja kuimaliza hapa na
Ibenge anataka kuongoza kundi la
Ibenge anaongoza kundi mpaka sasa hivi.
akishinda, akiwafunga nyie anajihakikishia zaidi.
Kwa sababu jana Mazembe kafungwa. Mechi yake ya mwisho Ibenge haina kazi. Sasa sana mkulima anaenda kupalilia shamba. Si ndio? Sio kwenda kulima, maana kuna kulima na kupalilia. Kupalilia ni yule ambaye kashapanda, mimea ishaota, anaenda kutoa vivisiki vya vijani vidogo vidogo, ndio mechi ya Ibenge na nani na TP Mazembe mechi yao ya mwisho. Si ndio? Lakini sasa sisi kesho mechi yetu tunaenda kukatua shamba brother. Tunaenda kulima, tunataka tupande. Tumejipanga. Sawa. Sasa ambaye aliolima na ambaye anaanza kwenda kulima, yupi anatumia nguvu? Yule ambaye anaanza kwenda kulima ndio atatumia nguvu zaidi. Sasa Ibenge kashalima tayari.
Kwa njia nyeupe kwa Yanga Africa.
Mimi naona njia nyeupe kwa Yanga Africa kwa sababu sioni kwa nini Ibenge atumie nguvu kubwa sana kumzuia Yanga wakati yeye yani yeye gari yake hata kama haina mafuta iko juu ya mlima tu, ukipiga ukiweka free inashuka yenyewe.
Umesikia msemaji wa Simba Ahmed Ally anakuambia kwamba wananchi mnaenda kutolewa. Kipindi wanasafiri wanaelekea mlikutana airport. Msemaji wa Simba akasema kwamba mnaenda kutolewa Yanga Africans. Alikuwa anamwambia Ally Kamwe.
Unajua Ahmed Ally anaongea wakati mwingine ana maumivu makali sana moyoni.
Kivipi?
Unajua Ahmed Ally anapenda sana awe alipenda sana angekuwa msemaji wa Yanga.
Eh?
Of course.
Ah, mzee Ngulinga.
Ahmed Ally alipenda sana awe msemaji wa Yanga. Lakini kilichotokea, kwa sababu ile ni ajira. Ndio mimi napendaga kusema kwa sababu ile ni ajira. Si ndio? Ndio ameenda upande wa pili.
Lakini mwananchi tukasema.
Lakini Ahmed Ally ni mwananchi. Tena mwananchi mzuri sana. Ndio maana Ahmed Ally, kama utakuwa na kumbukumbu kipindi Manara yuko Simba, kuna element fulani alikuwa akiviongea kuizungumzia Yanga vibaya, lakini alikuwa aizungumzia anawaamsha. Jamani hapo kuna 1 2 3. Si ndio? Lakini alikuwa anazungumza vile kutokana na uyanga wake ulikuwa ndani ya moyo wake na nafsi yake, lakini kule alikuwa yuko Simba kwa mavazi yake. Sasa Ahmed Ally sisi ni mwenetu. Ahmed Ally ni mtu wetu.
Hivi kama ikitokea Ahmed kuja Yanga anapepa na Ally Kamwe, akitokea sana anarudi nyumbani, au unasema kwamba ni mwananchi mwenzenu, mnampokea Ahmed Ally kama mmeweka pembeni au inakuwaje kwenye usemaji?
Ahmed Ally tutampokea kuja nyumbani, lakini hatutompokea kwa ajili ya nafasi. Si ndio? Nafasi yupo mtu sahihi Ally Kamwe. Yupo mtu sahihi Ally Kamwe mwenye maono yake. Unajua Ally Kamwe ana maono tofauti na Ahmed Ally. Unajua tofauti ya Ahmed Ally na Ally Kamwe kuna vitu viwili. Ahmed Ally ni mtu wa kuongea, si ndio? Lakini dogo Ally Kamwe ni muongeaji mwenye maono.
Kocha MCC
Umeshaelewa? Yes. Muongeaji mwenye maono. Ally Kamwe hakurupuki kuongea kitu. Ally Kamwe anaongea kwa evidence. Na kitu anachokiongea Ally Kamwe akisema kwamba 1 2 3 kitatokea, ndio hicho kitachotokea. Tofauti na Ahmed Ally. Ahmed Ally kama Just geography naweza nikasema kama the comedian, sasa comedian talk, si ndio? Ambaye yupo kwenye masuala ya football.
Hivyo kuna vitu anavizungumza Ahmed muda mwingine vinakufurahisha unacheka.
Mimi nampenda sana. Unaweza kumpigia? Yaani kuna wakati namtafuta tu kwenye nini nimwangalie tu anachokiongea kwa sababu just to make the fun. So you know sometimes I need to laughing, so nataka nimsikilize Ahmed Ally anaongea nini. Si ndio? Unajua mpaka nitokea mtu wa kumuiga kutokea sehemu fulani kumuiga Ahmed Ally is a comedian. Si ndio? Sasa tofauti na Ally Kamwe, Ally Kamwe ni msemaji wa timu na anaongelea timu kubwa. Si ndio? Na kwa nini Ahmed Ally mpaka amekuja kwa comedian kwenye Simba? Ilibidi awe comedian vile ili kuwaaminisha watu wa Simba wakubaliane na hali iliyokuwepo, kwa sababu pasipo kumtafuta msemaji comedian kipindi kile Simba ipo katika hali mbaya, watu wasingeelewa Simba. Ahmed Ally ndo alibaki na Simba peke yake.